Klabu ya soka ya Yanga imetoa taarifa fupi kwa umma. Taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo. Klabu ya Yanga inapenda kutoa ufafanuzi juu ya swala la mkataba wake na mchezaji Bernad Morrison. Klabu iliingia mkataba na mchezaji huyo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2020 wa kuitumikia klabu mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020 kwa kuwa na makubaliano na mchezaji kwamba endapo klabu itaridhishwa na kiwango chake mkataba utaongezwa. Baada ya kuridhishwa na kiwango chake tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2020, klabu kwa kuzingatia maslahi binafsi ya mchezaji huyo waliingia makubaliano na kuongeza mkataba mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022. Baada ya kuongezwa kwa mkataba, klabu iliusajili mkataba huo kwenye mifumo ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA ili mkataba huo utambulike rasmi kama ilivyo mikataba ya wachezaji wengine. Kwa kufanya hivyo, uongozi wa klabu inauhakikishia umma kwamba mchezaji Bernad Morrison ni mchezaji wetu halali mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022, na endapo kuna klabu yoyote kutoka mahali popote pale inamhitaji, basi ifuate sheria na taratibu za kuomba huduma za mchezaji huyo. Aidha, klabu imesikitishwa na kitendo cha mchezaji huyo kuitisha na kufanya mahojiano na chombo cha habari bila kufuata utaratibu uliowekwa na klabu. Na kwa kuwa mchezaji huyo alishaelezwa taratibu zote za klabu na ameamua kukiuka taratibu hizo akiwa na nia ovu, klabu inampa adhabu ya kukatwa shilingi za Kitanzania 1,500,000 kwenye mshahara wake kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu kwa kuifanyia hujuma na kuitisha chombo cha habari kambini bila ruksa ya uongozi saa chache kabla ya kuelekea katika mchezo wetu wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Kupitia taarifa hii, uongozi unawakumbusha wachezaji wote na umma kwa ujumla kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu na hautauvumilia kitendo chochote cha utovu wa nidhamu cha mchezaji yeyote. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu wa klabu ya soka Yanga, leo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwingineko, mchezaji huyo huyo Bernad Morrison amekula faini ya shilingi 500,000 baada ya kumpiga kiwiko mchezaji wa Prisons ya Mbeya. Hii faini amepigwa faini hii na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Na mwingine ni mchezaji wa klabu ya soka Simba Jonas Mkude, naye amepigwa faini ya shilingi 500,000 za Kitanzania baada ya kumpiga kiwiko mchezaji wa klabu ya soka ya Biashara United. Na wote wawili, yani Jonas Mkude na Bernad Morrison, wakifungiwa michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara mtawalio. Hawatacheza katika michezo miwili ambayo klabu zao zitashiriki.
I do you do 'cause I'm feeling so cool. Ooh. I do you do 'cause I'm feeling so cool. Ooh. Oh, my darkest memories, now let me fall back. But you be